Swali la pili, katika pitapita zangu tuashumu sijaoa au nimeoa naongeza mke mwingine, nikamuona binti nikawa nimemtamani, lakini matamanio yangu ni katika kutaka kumuoa. Je, kwa matamanio yale ndoa yangu itakuwa iko sahihi?
Swaumu au ndoa?
Swaumu, naam. Naona ndo swaumu yenyewe imekolea.
Zungumza suala la matamanio. Sawa eh? Matamanio ya kheri hayafunguzi, kwamba umetamani kwa kheri haufungui. Sijui umeeleweka vizuri, kwa sababu kusudio lako si kufanya fujuri. Ulimuona na wewe ni binadamu katika mchana. Jicho baya ni lile jicho linalokusudia shari, likapelekea kutamani kwamba huyu la ningelimpata huyu ingekuwa hivi, yani ukamtamani katika mambo mabaya. Hilo ni jingine. Ni kama mu'tadda almutawaffa anha zaujaha, kwa yule aliyefiwa na mumewe. Tumeambiwa ukienda pale, kwanza si ruhusa wanaume kufika pale, lakini inajuzu kufika katika hali ya sitara, na wewe ulikuwa ukimjua. Ukifika pale wewe unamfanyia talmihu kinayatan, sio swaraha kwamba usio na wasiwasi, amekufa mumeo, mimi nipo nitakuoa. Ukatumia zile swigha kabisa, zile nikahi, saatazawajuki au saunkihaki, vitu kama hivyo. La, unamwambia insha Allah satajidina man huwa khair, utampata aliyekuwa khair kuma mtaka wewe. Useme maneno ya namna hiyo tu, sio uanze kufunguka. Vijana walio sema kufunguka haitakiwi. Tuko pamoja eh? Inshallah khair, inshallah.